TV yenu ipo vyema kuitumikia dini. Ujumbe ulio mwema ufike kwa waumini. Kazi hiyo mwaifanya tena kwa nyingi imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Al Huda TV Burundi. Leo ni tarehe 5 za mwezi wa pili mwaka 2025. Nimejitahidi tena pia kuwahi katika matukio ambayo yatakayokuwa yakifanyika katika nchi yetu ya Burundi. Mimi nitajitahidi kadri na hali kukujiongezea, kukujuza, kukuletea. Nimejitahidi sana kuzisikiliza mikakati, mipango ambayo inayofanyika na shirika la wakina mama katika nchi yetu ya Burundi. Ni shirika ambalo kwa majina linaitwa ni AFMBU chini ya kiongozi Hajat Alia pamoja na baraza lake kwa ujumla akiwemo Hajat Abiba pamoja na Mwaju pamoja na watu wengine kadha wa kadha. Wewe ambao unanitazama kupitia Al Huda TV Burundi, nikuombe sana tuingie kwanza katika ukumbi huyu wa markazi. Tazama namna gisi watu ni wengi, tazama namna gisi watu walikosa sehemu ya kukaa. Tazama yote haya ambao wanaoyafanya ni mabinti hawa ambao leo wamewaita kupita ndani ya kitengo Nipe Nasaha. Shirika la AFMBU chini ya kiongozi aliweza kuanzisha mikakati ya kufungua branch ambayo inaitwa Shangazi Nipe Nasaha. Hawa wote unawaona humu ndani ni mabinti ambao leo wamekuja kuzisikiliza nasaha kutoka kwa mashehe wao Muhammad Kanjali. Kama unavyomuona yuko hapa Sheikh Abdi John, na yeye yuko hapa, lakini Sheikh Jamal Swaleh yuko hapa pamoja na Dr. Sudi wako hapa kwa ajili ya kutoa nasaha kwa mabinti. Lakini yuko hapa pia Hajat Jane kutoka Ruziba, na yeye hakuwa mbali, ameendelea pia kutoa sapoti zake, kutia nguvu zake, kuhakikisha kwamba katika jamii ya Kiislamu Burundi wanaendelea pia kufanya kazi katika ushirikiano uliokuwa mkubwa. Habari nzuri ni kwamba Hajat Jane ni moja katika wawakilishi wa mabinti pia katika branch hiyo ya Shangazi Nipe Nasaha. Naendelea pia sasa kujua kiundani zaidi, watakuja hapa kupitia mahojiano yangu mafupi. Sheikh Abdi John atapita hapa na nimefanya naye mahojiano, lakini pamoja na watu wengine kadha wa kadha. Kuache sasa uitazame, ni kuache sasa usikilize kile ambacho nasaha na mashehe waliweza kuyasema katika hii siku ya leo. Kama ndio mara yako ya kwanza unaitazama video clip zetu kupitia Al Huda TV Burundi, subscribe channel yetu, naendelea pia kusambaza linki zetu ili kwa pamoja tuendelee kuleta muamko, ili kwa pamoja tuendelee kutia nguvu. Na kama utakuwa na kazi yako yoyote ya dini, basi usisiti kupitia namba zetu hizo za WhatsApp. Sisi utatuita na tutakuripotia ukiwa ndani ya Bujumbura na mpaka nje ya Bujumbura, mikoani. Al Huda TV Burundi, sisi tutafika na tutaendelea pia kukuonesha matukio yote ya nyumbani. Mimi ni Hamza Mahane.
اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم.
Assalamu Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hasna, niko mwanafunzi wa Albirru wa Taqwa. Tangu nimeanza kujiunga na kitengo Shangazi Nipe Nasaha, kwenye ndoto zangu natamani mi pia kuwa na sahihi wenzangu. Kingine pia, tangu nimeanza kujiunga na kitengo Shangazi Nipe Nasaha, nimeacha mambo mengi ya kipuuzi, nikamjua Mola wangu, nikajijua mimi niko nani na mwanamke wa Kiislamu anafaa kuwa na adabu gani, na nimefaidika vitu vingi katika Shangazi Nipe Nasaha.
Leo nimesema ni kitengo ambacho kinapatikana ndani ya Afemebu. Afemebu ndo umoja wa kina mama Burundi nzima. Ina vitengo vingi sana, miongoni mwavyo kuna kitengo kinaitwa Shangazi Nipe Nasaha. Ndo leo imeorganize siku ya leo kwa ajili ya kuwaunda dada wa Kiislamu. Ramadhani inakuja, utajishika aje?
اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله.
Lakini pia tunapenda kuwashukuru kitengo cha Afemebu na Shangazi Nipe Nasaha. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nadhani mnaona uwito wao unakubalika sana. Nilikuwa namwambia mwalimu hapa, mwalimu alifika muda kiasi, anasema alikuwa anajua labda hamna watu, kaambia wamejaa mapema. Organisation ya kina mama ishaga maliza kabisa. Mungu akulipeni kila la kheri. Tulisema saa 2 tutaanza na saa 2 ukumbi umekuwa umejaa, na wengine hapo wamekuja. Mwalimu hapo unaona pako wadada zetu ambao ni mabubu, hawasemi, wameletwa hapa, na kuna mtu ambaye labda atakuja kuwatafsiria baadaye kidogo. Hii ni kuonesha huyu ukumbi umejaa, ni kuonesha namna gani mashangazi nipe na sawa na wajibika. Allah tunakuomba wajalie kila la kheri mashangazi zetu. Lakini vile vile mabinti tunawatolea shukurani. Mmesikia wito wa mama zenu, shangazi zenu, mkaitika kwa wingi. Allah azidi kuwahifadhi na kuwaweka kwenye msimamo uliokuwa mzuri. Inshallah taala, acha nimkaribishe mwalimu wangu na yeye atufikishie mada ambayo amepangiwa. Inasema aje? Binti wa Kiislamu, jitahidi kunuia kubadilika, Ramadhani hii inakuja. Mmesikia?
Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Muumba na nyie pia mshukuriwe. Zielekee rehma na amani kwa kaka yetu mpenzi wetu ambaye jina lake likitajwa dunia hainyamanzi, ni Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadin. Shukurani nyingi sana katika makomando hawa waliokaa hapa mbele yangu, majemedari wa jahazi hili kwenye uwanja wa vita, kuendelea kuliandaa vizuri. Wanajeshi mmependeza na mko vizuri sawasawa. Natoa shukurani nyingi sana kwa mashekhe ambao wamenitangulia kwa mada ambazo wamezizungumza. Sheikh Jamali nimemkuta hapa mashaallah mapema sana. Nilipokuja nimekaa nje, najua ndani hakuna watu kwa sababu nimekuta watu nje, kumbe ukumbi umejaa. Pia natoa shukurani kwa daktari wangu Ambaye nampenda sana Dr. Sudi. Tuna mengi na yeye muda mrefu sana katika usia. Nilikuwa nikimkuta Goma tunakaa, saa nyingine tunatimba msikitini pale Ibebe, ananambia shekhe, mbele sipaoni. Namwambia hapana, tutafika. Mila ya huku Kongo na sisi Warundi tatizo. Naambia hapana, tutafika, jikaze, ulishaingia tufike huko kwenye umetoka, umma unakungoja, na insha Allah Mungu atasaidia, utakuwa nyota ya taifa letu. Mwenyezi Mungu azidi kumtulindia na kumtuhifadhia. Darasa letu lake lilikuwa muhimu sana kiafya, ambalo linalenga pia hata kwa sisi mashekhe, na yale niliyomtabiria kila mara anakuja ananiuliza, tunasukuma jahazi mbele, na sasa kuna sehemu amefikia. Shekhe, hapa napo niguse, namwambia ingia, ingia, usigeuki, ingia. Kufa na kupona tutayajulia mbele, maadamu una nia ya ukombozi wa taifa letu na jamii yetu. Kwa sasa ni kiongozi wa chama cha siasa Radesi. Takbir! Inashtua sana, inashtua sana. Kiongozi wa chama cha siasa Burundi Radesi ni kijana wenu, anasema nakwenda nione kama kanzu itaingia bungeni, nakwenda niione kanzu iingie bungeni, tukokote wadada waingie bungeni. Hichi sio kitu chepesi ndugu zangu, yani kitu kina kilo. Labda wewe ungemwambia utakufa, unajitia huko mbele, kazi yako basi, kama limeandikwa kufa sawa, lakini kule mbele kunahitajika kofia hizi ziende huko, na tunakwenda bungeni. Semeni inshallah. Anakwenda bungeni, tumuone bungeni, Daktari Ndikumana Sudi bunge, ambapo ana mengi atakuwa hayataharibika na yeye atatetea. Sasa ili afike kule ni mimi na wewe kuelewa, mimi na wewe kuelewa. Waislamu ni neno fupi tu, mimi na wewe kuelewa, basi hakuna kitu kingine. Tukielewa hata makafiri watatufuata. Bwana, huyu mtu wetu mmoja aende pale, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tumfikishe pale. Muhadhara wangu katika siku ya leo unalenga vipi binti zangu tutabadilika katika Ramadhani hii ya 2025, na wale ambao tunaowalenga leo ni kizazi kipya. Wengi waliozaliwa hapa utaulizwa ulizaliwa mwaka gani? Kanjali atasema 1980 na. Mama zangu watasema 1950, 1960 huko mpaka hao mabinti wanagunaga huko ndo kwenye ulizaliwa. Hapa tunatafuta hawa watoto wa 2000 mwaka 2000 na ndio vimejaa humu vibinti vyangu vya 2000 2000. Wakati ilitaka kufika 2000 dunia ilisema kuwa patakuwa kiama, si ndio tuliambiwa? Waganda wakaingia mkanisa kisiwakuti, wakajichoma wakaungua. Ni jana 2000 2000. Hapa kuna watoto ukiwauliza hapo kabla kwa ndadae hawaelewi, anavitizama tu kwa ndadae, kwa ndadae basi. Manake hawa ndio tunakusudia. Tukiichukua nafasi, labda kuna mashangazi na sisi tukasema ni wajomba, kwa sababu mjomba ndiyo mama, na kwenda na narusha mpira na kokota, vipi utabadilika hii Ramadhani? Tumefeli mabinti zangu, tumefeli, na kufeli kwetu ni akili zetu mbovu. Usimzingizii shaitani. Shaitani hajakwambia utoe jicho akakukuta barabarani huko unalivuta eti nasikia nitoe jicho langu. Hapana, ni akili yako mbovu. Wakati alikustiri Mola wako akakuweka vizuri, akakupodoa, akajisifu Allah akasema khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimekuumba vizuri sana. Mabinti zetu hawa wazuri, mmependeza, mnang'aa, tena wazuri wazuri. Ukiijua hii neema kama niko mzuri, ni amana ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Hii amana uilinde.
Uichunge ili hii Ramadhani ambayo inakuja iwe sababu ya kugongewa muhuri kwenye neema yako hiyo binti na kusafiri salama. Walioharibikiwa wa 1900 1900 na kidogo mwaka wa 2000 waliharibika kwa sababu msafara ulikuwa unaonekana unafeli kila wakati, unafeli. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa mabinti mnakwenda kwenye mashimo ya motoni, mashimo. Fa anqadhakum minha, wazazi wamekuja wakakuondoeni, wakasema mabinti zetu hatutaki tena vizio ya kwenda kuharibika. Kama wameshtuka, kuna magonjwa ambayo yameonekana mengi sana, wakasema hapana, tusiendekeze hao wanaotaka kufa ndo tuwaokoe na moto wa jahannama, acha tuguse na hao wanaokuja, ndio nyie kesho mtazalisha vizazi vilivyokuwa bora. Kesho nusra itapatikana kutokana na nini? Na haya ambayo yako yanakusanywa na yaingie akilini. Yakikaa tu hapa, nyie wenyewe kwa wenyewe mkawa mashaitani, ba'dukum auliya ba'd, nyie wenyewe mkaangamiza, ukamwangamiza mwenzio. Hapo hatuwezi kufaulu katika msakata huyu. Tunalenga mabinti, hatari iko kwenu. Kuna kuja kitu hapa siku zijazo. Wewe binti ambaye umezaliwa na wazazi, wazazi hawakuwa wanataka tupate hasara, walikosa vya kukupa. Wazazi walikosa, kwa sababu mzazi mara nyingi anajua kutoa tu litusi, kutukana tu mbwa. Kalia unamwita mtoto kila siku mbwa, atakuwa mbwa hivyo hivyo tu, atakuwa na tabia za mbwa. Malaya, atakuwa malaya. Manake neno la mzazi likitoka lina madhara yake. Wakati mwingine kuna kitu wazazi walikosa, mashangazi wamekuja wamekichukua, ndio huyu tukushauri, tukupe ujumbe mzuri, tukuzindue, tukuambie. Tena we ukiambiwa uambilike mwanangu, kila tukikwambia ambilika, ili utoke katika tambo uliokuwemo upige tambo nyingine. Ramadhani inakuja, ili tuifikie Ramadhani ni wewe ubadilike, ujijue nafasi yako. Kama mimi ni binti nimezaliwa hapa 2005 na 7, wengine mpaka leo unahesabu miaka 18, 20, na ndiyo miaka hatari sana kwa kudhurika. Na madhara ya kwanza katika binti ni huyu uhai wa maisha ya uzinifu. Huyu uhai wa maisha ya uzinifu. Leo unaishi, unaona hauwezi kuishi mpaka uwe mzinifu. Shtuka kwa hicho kitu, siwezi kuishi mpaka niwe na kakijana tunapendana. Tunapita barabarani tunayaona. Ukimwona binti amesimama na mtoto mwanaume, mguu uko chini, unapiga piga hivi, yuko anatongozwa, yuko unatongozwa, kichwa kiko chini, yuko na mistari kijana ameitengeneza vizuri sana, na anasema utaingia tu shimoni. Akili yako wewe, akili yako haina ile. Ukitaka kulea malezi ambayo yanahitajika, hii ndiyo mifumo ya kubadilika. Bwana, samahani, mimi sikukuomba pesa. Huyu kijana yuko anakutazama faiblesse yako, yuko anakutazama umeleleka au na we ni shaitani jambazi. Mnavutia, wamekaa majambazi nyinyi mabinti zangu, wamekaa pembeni. Kakipita tu la katoto kana ni yake. La, mashaallah, msalie Mtume bwana sallallahu alaihi. Kumsalia Mtume kwa binti wa watu na kuonesha hatari, kumsalia Mtume kwa binti wa watu. Hapa tumefeli, zina iko hapa. Hapa zina iko inakutafuta. Zina. Wewe hauna haya, unakwenda kwa kijana. Wewe hauna haya, wewe ulizaliwa na baba na mama. Wewe unakwenda kwa kijana kufanya siku zini, unakwenda kuzini, wewe utamshinda yeye. Kwa nini uende? Acha nisendi, mimi nakwenda, mimi napaswa kushika heshima yangu, utu wangu, adabu yangu, malezi yangu, niwaone hawa wazazi kesho wamechoka, vitu ambavyo wamenitayarishia mimi Hakuna malipo tunawalipa, hakuna mshahara. Fasi nyingine tungekuwa tunalipa, tunataka kuwaleleeni mabinti, njooni muwe mnatoa, maana wazazi wamechoka juu yenu. Chunga sauti yako, haitokagi. Na ndio hii sauti kwenye simu ichunge, au mjibiagi mtu ambaye si halali yako. Hii salamu nimeitika tu salamu, mimi siwezi kuitika hii salamu, inanitafuta mimi, siaje nyumbani. Kama nanitafuta siaje nyumbani. Ni uroho wa nini mwe mabinti? Ni bangi, ni ulevi, wallahi unashindwa kuelewa. Kako barabarani tu na jilbab. We ulilelewa na wazazi weye. Nini ni? We ukuyaona yaliyo wadhuru waliokutangulia. We ukuyaona. Mimba za nyumbani. Kwenu ipo, kwetu ipo, kwa jirani ipo, alizalia kwao. Heshima imekwisha. Heshima imekwisha. Unayo zawadi binti wangu, alikuwekesha amana Mola wako ya Rabbal Alamin. Kuna amana Mungu alikuwekesha binti, unayo, unaijua, unayo. Akakuruhusu pahala hapa ndio ambapo itaruhusika sehemu moja. Alafu ichunge hiyo amana kama bado unayo, ilalie hiyo amana, kufa nayo hiyo amana, uone heshima itakayokupa kwa Rabbul Izza wal Jalal. Mnanitazama, simlisha ipana, shaipana zamani. Unampa mtu hana thamani na wewe. Kakijana tu na budredi tu kamekuangusha jido kwa orange, soda ya orange tu. Eti nampenda, nasikia ni yeye tu, nasikia hata usingizi hauingii. Na yeye naye yuko anakuambia eti mimi niko na dijo silali juu yako. Si mongo huyu, si jambazi. Na haya yanakupitieni, si ndio yanakuja? Si yanakupitieni? Na umekaa tu unamsikiliza. Mama yuko anauliza, mwe huyu mtoto yuko wapi? Na ndugu anamwambia alishalala. Na yuko nje, huko nje ya huko. Hizi hatari zitapoteza baraka ya Allah. Zawadi alikuwekesha Mungu, amana. Wallahi hapa ningelikuwa tuna mabinti wangu mwe wenyewe tu, ningesema hivi, wenyewe bado wanazo, wainue mikono. Nadhani nitapata wadogo. Wenyewe bado wanazo, wainue mikono. Tumuhifadhishe Mungu azidi kuwahifadhi. Alafu waje wanaume ambao wanamjua Mungu, wanajua ile thamani, ipatikane ile baraka ambayo ilipotea. Wazazi walikuwa wanafurahi, kuna ujumbe unatoka kule kwao na mwanaume. Kwa zamani walikuwa wanakuja wanacheza uwani, manake wanasema aliolewa mwanamwali. Kulikuwa raha, kulikuwa mazawadi ya kilo, kulikuwa furaha, kulikuwa utamu. Vile vyote vilikwenda. Mabinti zangu, tubadilike. Hii Ramadhani ni Shaabani, viishe. Sisi ndo tunanajisika, sisi ndo tunaharibikiwa. Na kila siku natoa mifano. Hawa wakaka zenu wanatizama mwe. Naingiaga miji ya Kiislamu, unavyoona budada wingi bule unachuuza malimikashi. Sio unachuuza malimikashi wingi sana. Ha, uzima buko sawa sawa. Utakasogelea hovyo kana kirundi kinaenea. Lakini we huyo huyo, Mahmudu, hakuna za citron hapo. We si ndio umeanza? We si ndio umeanza? Na hapa kwenye tumefeli, si ndio mimba za haramu? Si ndio zimekuwa nyingi? Unaweza kuchunguza humu na mwingine anayo amekaa kimya, tuna milisha nikuta. Umepewa nini? Kwa hivyo tunaahidi, tunasema hatuwezi tena. Shaitani ondoka. Ulimwengu wa mapenzi bila ndoa, hapana. Tunajiagiriza hicho kitu, ni kweli? Ulimwengu wa mapenzi bila ndoa.
Unampenda mtu sio mume wako, eti unampenda, unapendana na mtu hajakuoa, na wewe unalia, yuko na wewe, yuko na rafiki yako tena, eti walai unanisaliti, unanibeba bwana. Ni wa kwako, ni bwana wako wewe, alikuoa siku gani? Na unaweka bifu na mwenzako. Hivi vitu ni haramu, ndio maana vitakwenda mfumo huyo huyo wa haramu, na maadamu ni haramu, ndio maana hii Ramadhani tunasema bwana, tangu leo we jamaa, we si ulisema tunapendana? Sikize tena tumalize kaka. Siku utaona unanipenda mimi, nitakuona nyumbani. Wewe ukiniambia unanipenda, nitakuona nyumbani. Tupendane? Hili jambo ni la kishaitani, tupendane. Sio tunapendana. Kwanza mimi sina wakati na wewe. Pandisha hasira isokuwa na mfano, wanapitaga wanakubadilishia jina eti Hajati, salamu alaykum. Si ndio hivyo hivyo vinakuwaga? Eti ule ni Hajati, ule ni Hajati. Hajati, salamu alaykum. Hajati, naona haunioni. Uitwe Hajati. Kwa sababu Allah alishaleta aya ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Ewe Mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wote mvae kujistiri, ni kinga ambayo hamtokutana na maudhi. Vaeni kujistiri, alafu wekeni uso chini. Waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wayahfadhna furujahunna. Allah anasema waambie hao macho wekeni chini, kisha muhifadhi miili yenu. Allahu akbar. Kisha mjihifadhi. Mwili wangu hawezi kuugusa ile halali yangu, ndo atagusa mwili. Macho chini, hata kuwakwepa. Wamekaa vijana pale wanakunywa kahawa zao na nini, iniwezekanie kugeuza zero nyingine. Ndio binti amebadilika. Ndio mabadiliko hayo, ndio mabadiliko. Bwana, siwezi kupita pale, wanaume wananitazama sana. Baba, wanakufanya nini? Sasa unawafanya nini? Si unapita? Ndo anapita sasa wamuone. Bana, Allah hakutaka hapo. Tubadilike hapo, uone nusra ya Mungu namna itakuja. Si tu Ramadhani kubadilika, ni mfumo kamili wa maisha yako binti. Jijue, jileye, utazame msaada, uone namna watu watapigania nyumba yenu. Wallahi wanajua. Mtu anauliza nataka kuoa, anambia wallahi pale kwa ile nyumba kuna watoto, kuna mabinti kwa kweli, ya ndani sijui, lakini ya nje watoto wana haya, lugha zao ni fupi. Wageni barazani unatokaga unawakuta, kwanza unateremka kidogo, salamu alaikum, hamjambo za nyumbani, na umegeuka umetoka, manake sio kikao chako tena. Kwa maneno mafupi wageni wanasema bana, mbona binti angekaa hata hapa muda mrefu? Hapana. Sasa we ndo umekuja na wageni ni wanaume na mguu juu ya ungine. Ehe. Kweli hapa umebadilika au unakwenda kujizika? Lazima uwe na haya, lazima pawe kitu ambacho mtu akitazama anasema masha Allah. Alafu hapa mdomoni lazima pachungwe, maana kuna watu wamepita wanakuona wewe ndio huko unatukanana barabarani. Huyu naye ni kule kwa wakina shangazi, tupe ushauri. Na yeye anakuaga kule, na wewe ndio una marefu, maneno yametoka, unamwanika mtu sawa sawa. Haya nayo yabadilike, manake tubadilike, tubadilike. Ndio maana tunasema tupige vita ulimwengu wa mapenzi, alafu tupige vita ulimwengu wa tamaa, kwa sababu na hii nayo inatumaliza leo. Anake ulimwengu wa tamaa. Alafu ule ulimwengu wa tamaa, nataka simu, utaipewa leo, lakini hii simu utailipa tu, utaipewa. Badilika Tumefeli kwenye uzinifu. Na ule uzinifu Sheikh Jamali ametoka anasema leo hatuzioni mimba, lakini leo zinachomolewa mimba. Na mtu aishachomoa 4, 5, 6, 3, labda hiyo ndio riziki yenyewe Mungu alikupa, hata kupaga nyingine. Siku moja utakuja kuitafuta hiyo riziki, hautokufa unaipata tena. Hiyo riziki hakuna tena, riziki imeharibika. Sasa inakuwa nende kuwafumu, kuwaganga, kuwataalamu, wanachoka. Vipi utapata tena mtoto na we una siri ya kuharibu? Alafu ndani ya hayo maasi ya zina mna nuksi. Binti wangu, leo unakwenda kufanya zina na huyu kijana. Tizama hikma ya Mungu. Jua unapogusana na mwanamume, ukigusana na mwanamume kuna uchafu ambao unaingia kwenye mwili wako wewe, nuksi, hata magonjwa. Kwanza hapa nimekusudia nuksi juu nilete hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunaingia nuksi, huyu mwanaume umetembea naye leo, umekwenda tena huyu, mmeachana, unatembea na huyu, umeachana, umetembea na huyu, umekwisha pata, hapana magonjwa ya kidaktari, magonjwa ya mikosi katika maisha yako. Na ndiyo maana unaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ida. Mama akimkosa mume anaambiwa akae kwanza miezi 4 na siku 10 kutoa kile kijasho cha yule aliyefariki kimuondoke mama mwilini. Ndani yake ni ibada, na hichi kinaambiwa kipotee, asiji mwanaume mwingine akakibeba chenye alikuwa nacho yule, wabakie nacho hawa wawili, mke na mume. Hizi ni athari mbaya za zina. Binti, chunga uzuri, simu zenu unaona, hata kuposti uzuri wako. Jicho lina udhuru, jicho la husda lina udhuru uzuri wako. Acha hata hii profile mnaweka wewe uko unatafuta mazito, make unauza tena, unauza biashara ambayo haujui kama uko unajiuza. Acha wachoke. Mwanaume akikalia kila wakati njoo, anafunga kamlango kake, yuko anakushiba, yuko anakushiba. Uko wapi? Nitakuya kesho saa 8. Anaingia, yanaangukiana, yuko anakushiba. Lakini mwanaume akakukosa kabisa, wallahi anachoka. Mimi sijui huyu tata nitampata. Unakwenda usende hata kwake, hata kwao hakuna. Ni fiancé, ni nyumbani, ndio dini iliweka. Kila ukienda kufunua mwili wako, basi yuko anashiba. Hii ni siri, yuko anashiba. Anakushiba. Wewe unajua ndio yuko anakupenda. Wallahi hayuko anakupenda. Ndio yuko anakushiba. Na baadaye atatoa, anaona kangine tena. Ewa naka nako nione. Ndivyo alivyoumbwa mwanaume. Mwanaume aliumbwa na uroho. Akimwona mrefu anamtaka. Hivi kwanza nataka mfupi mwenye namzidi urefu na yeye nione iko aje. Ndivyo alivyoumbwa. Inataka bigi mnene. Nataka mwembamba. Hivyo ndio maumbile ya mwanaume. Ndio shari zenyewe ziko kwenye mandoa. Ndio shari. Ukiolewa na mdogo wako na mdogo wako anapituliwa. Ukileta yaya hovyo hovyo, mimi nimesikia mtu kabisa anamwambia mke wake, umeniletea kangine haka nako, usinilaumu. Usinilaumu kabisa, nishaga kwambia. Anamwambia mke wake, vitu gani eti ashe, namwambia mimi siwezi kuwa napita pita hapa naona hivi hivi, hapana. Sawa? Manake mwanaume ana magonjwa yake. Mungu akaelewa kama nyie karna fi buyutikunna, jistirini, mkae mmestirika, wasiwaone. Ingewezekana hata barabarani msionekane, ingewezekana hamuonekanagi hata kuona. Anakaa Omani, shekhe yuko kule, utaona mke wa Omani ako kule, alikuwa naye ako kule, hautaona, utaona binti wa Omani, mnaishia huko huko, maki msio tusiwaone. Mwe nao watuone babu, watuone tena, watuone sio hivyo hivyo, na nguo tuzipandishe, waone babu, na miti yetu tumiti nato watuone, sio tumiguu. Mungu amestiri tumiti twa mtu tumekaa barabarani, watuone mpaka sehemu ya siri.
Huku kwenye kifua watuone. Vimekuwa vidagaa vilivyooza, sio tena yule mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu alimpa takriman, akamuinua akamweka pazuri. Tunaaga ulimwengu wa mapenzi kwa kuwa ni haramu. Ukipendana na mwanaume unapata dhambi. Ukipendana na mwanaume unalaaniwa na Mungu. Ukipendana na mwanaume hakuna thawabu. Ukipendana na mwanaume Mungu anapata hasira na adhabu yake. Sasa she, nitaolewa aje sasa bila kupendana? Nitaolewa na mwenyewe hatujapendana shekhe. Akisema tu nilikuwa nakupenda dada na nini, njoo mwambie shangazi, si ndo kwenye tunakimbilia, nipe namba yako. Ndo hapa shangazi nipe ushauri, ndo kwenye nawaelekezeni sasa. Ndo hapa shangazi nipe ushauri. Natoaga ushuhuda, nilifanya experience ya mabinti 90, walikuwa 30 30 30, nikafeli binti mmoja, ndo nilikosa bikra yake. Nilitoa huyo ushuhuda siku zinakuishi. Nini ni kinahitajika? Ni ushauri. Nilikaa nao, kila akiingia muhali ya kike lazima anambie na anionyeshe kile kitu. Una uhakika kweli? Ndiyo, ndiyo mzee, nina uhakika. Tulifeli, waliolewa. Ndio kufeli, maana tumefeli, wameolewa. Ndio kufeli. Maana leo kama hujapendana huko Kinungu, hauna mpenzi na rafiki ndio anakuletea mpenzi, alikwambia anakupenda. Kula tumkutu mkwee. Ah, kumbe mnayajua. Unaona? Tumkutu mkwee. Rafiki anazila na we uzile, wewe unakwenda kuingia shimoni. Mimba tayari, kijana unamkosa na rafiki unamkosa, machozi yanatoka. Ya laitani ningelijua mimi. Nyumbani balaa, sijui nende wapi, wewe ungali mtoto na katoto. Butoto buwili buzaliwe wapi? Kwa hivyo yakianza hichi chombo chetu kitakwenda mpaka kitakuwa ofisi siku moja. Kinaitwa ofisi shangazi nipe ushauri. Mpaka waje vijana kuwa wanauliza, kuna mabinti ambao tuoe, nitapata nani? Wanamtizama kijana, uko sawa? Niko sawa. Wanamtizama kijana, uko sawa? Niko sawa. Ukiwa na msimamo mzuri, Mungu atamleta kijana mzuri. Nilisoma kisa cha Hispania, alikuwa binti mmoja Muislamu, kijana sio Muislamu, wameshirikiana kwenye penzi. Sawa? Binti anamwambia yule kijana, nataka uwe Muislamu ndo tuoane. Kijana akachelewa, havielewi vya Uislamu, lakini baadaye kijana akamwambia mimi siwezi kuwa Muislamu mpaka niujue Uislamu. Akasafiri nchi mojawapo katika nchi za Kiislamu, akaenda kule. Kijana alifanya mwaka huyu mzima, akaingia dini, akajifunza Uislamu, akaujua Uislamu, akaupenda Uislamu. Aliporudi Hispania, Hispania imeangamia. Hispania, Uturuki. Leo si mnaona Uturuki ni nchi ya Kiislamu, lakini ukitazama kwenye zile filamu unaona kama wale ni Waislamu, lakini ni nchi Uislamu, nadhani 95 au 90% ya Uislamu. Yahudi aliingia, Yahudi akaweka virisi akaharibu nidhamu. Leo wamebaki ni majina. Hatutaki hayo, sisi tunataka kujishikana. Haya yenyewe tunaona Burundi leo, tembea hizi nchi kuyaona ni vigumu. Ni vigumu nchi jirani. Tutapata haya? Siko jirani hapa, tunapana mipaka. Tuko vizuri, huyu uzuri wetu ndio tunautafuta. Kijana alirudi. Yule mtoto wa mke anakwenda kumpokea airport. Kijana alikataa kumtazama na akamwambia hapana. Mbona umegeuka mpenzi wangu, nimekuletea na maua. Ambia ndio. Acha nipumzike, nitakwambia yenyewe nilikutana nayo huko. Allahu Akbar. Kitabu chetu ni muujiza. Baada ya siku mbili tatu, anamwambia ule mchumba wake wa kike, kijana anamwambia mchumba wa kike kuwa nilikuwa na ahadi ya kuwa nikitoka huko nije nikuoe, lakini siwezi kukuoa tena. Naona kama we mtoto mwanamke, we sio Muislamu. Sio Muislamu. Ili mimi nikuoe, safiri na wewe ukajifunze Uislamu, nimpate binti wa Kiislamu. Maana alimkuta ni Muislamu modere. Ule Uislamu modere ndo hatutaki. Tunataka udkhulu fi silmi kafa.
Tuende kwenye Uislamu, tuenee kuwa Waislamu, tuwe Waislamu ambao sio ujanja ujanja. Dini haipendi ujanja. Muislamu umeenea. Sasa kijana, wewe unasema unanipenda, mashaallah, tabarakallah. Kaka yangu nashukuru sana kwa kweli kupendwa na wewe kaka yangu Muislamu ambaye naamini sala tano unazo, naamini unazo kaka yangu. Mimi nakuaga na sali sala hata kule kwa Sheikh Abdi nakuaga Ijumaa pale. Masha, umemtaja mtu ambaye masha Allah, alhamdulillah, sijui kama dini unaweza kuwa nayo labda hata juzu la ama la Qurati. Juzu ya ama mimi najua tu kulu wallahu ahad bwana. Yani unamjadili, manake unamjadili mtu kwa dini, alafu unamwambia masha Allah, nina imani penzi lako kama kweli kuna dini, tuliza roho yako, umenipata. Lugha ya mtoto wetu sisi, mtoto wetu sisi sio lugha ya kukukuta barabarani mguu umekaa hapa huko unatongozwa. Hapana, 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 sio lugha huko unatongozwa kukona. Hapana, sio lugha huko baharini huko unadanganywa kwa orange. Hapana, sio lugha umetoka shuleni eti kuna gari imesimama nikupe lifti. Asante kaka, nimefika, ni hapo mbele. Sio uroho binti wangu, hivyo ndio sitaki. Sio hivyo, nguo zako ni mbili ndio Mungu kakupa. Hivyo ndio, hakuna ziada. Umuone mzazi akuongeze. Simu yako ndio nimeipata, sijapata simu ya halali. Sitaki ya haramu. Sitaki ya haramu. Kasimu kangu aka aka, Mungu anione. Wewe ni ua, ni ua, ni la muda mfupi. Ukichezea ule muda linaharibika lile ua. Bila pia vinakufa vyote. Ni kujipa prestige, ni kujipa thamani yako, ni kujiinua, ni kujiweka panapostahiki. Watu waseme yule binti masha Allah, huyu kijana mwambie jibu, mwambie basi njoo nyumbani kidogo insha Allah, na atakuja. Mama, kuna kijana atafika. Mama, kuna kijana atakuja hapa, kuna mazungumzo nitayapokea, nitakwambia matokeo ya mazungumzo. Mama tulia, usipandishi sauti. Unaanza kuleta wanaume hapa. Mama acha, mi nimelelewa na watu, acha niyatengeneze, acha niyaweke sawa, nitayaombea ushauri. Kaka karibu, wakupe maji ya kunywa insha Allah, hapa ndio nyumbani. Mama msabai, mama msabai, mama yangu. Shikamoo mama, ya ujambazi kidogo. Marhaba baba, karibu karibu. Insha Allah. Penda, si unaona ulitaka kuyasemea barabarani, hapa umeyasemea ndani ya nyumba na wazazi wamekuona. Haya ni mazungumzo ya hapa. Tukijaliwa kesho barabara ya 7 namba 30 na uje mara moja, tutamuona mzazi wa kiimani. Huyu kijana anasema ananitafuta na amenipenda. Sasa nakukabidhi huyu kijana shangazi, mi sirudi kuonana naye mpaka saa utaleta majibu shangazi yangu yanayostahiki, yameenea. Ndo vipi tutabadilika Ramadhani? Nadhani tunakwenda sawa. Shangazi ana kazi atafanya. Sheikh Abdi uko wapi? Imam Kanjali, kuna kijana hapa, fatilia mambo yake. Ni kijana, una ukweli kabisa, wajomba tunasimama. Bwana, huyu kijana anataka mwale mabinti zetu. Mashaallah. Binti ameelekeza, mashaallah. Bwana, mtaka ule binti kweli. Unaona shehe, unaona ilikuwa bado vitu vilikuwa haviyakuwa sawa sawa shehe. Ilikuwa maana yake huyu ni muhuni. Kuna wenyewe alikuwa anatafuta. Message inakuja, inaingia love. Sawa, inakuja hivyo. Siku hizi ni message. Zamani hao wa 1900 walikuwa wanatumia kabarua, kanachorwa maua pembeni. Wanaandika pale, kanakuja kabarua. Hawa wa 1900. Moyo wa 2000 ni fwa. Ya Rabbal Alamin, ya Allah, mi sijui tutawanusuru vipi mabinti. Fwa! Mwe mnaona vikubwa wenyewe hawaoni hawa wazee wa vioni. Mwa hizo simu zenu mna vikubwa wenyewe wao hawaoni. Make wao hawavijua. Si unaona telefoni? Hawa vizemba hawajui. Hata sijui atapita hivi, vimekwama. Nitengenezee. Ni voice tu, magrupe yao hawa. Ni voice zenyewe zitapasuana manini. So unajua?
Magrupu ni alo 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 alo, lakini mwe ni che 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 che, kupikipiki yuko anabewa motor che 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 alo che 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 che, hivyo hivyo che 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 che, na ndo maasi che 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 che, na Ramadhani kuja bala. Na leo mi kusimama hapa ni ahadi ya kuagana na wapenzi wetu wote, sio tu Ramadhani, ni haiya kuwahakikishia shangazi zetu hatuendi tena kuulimwe. Maana hapo tukishafaulu akili inatulia, kwa kuwa akili ya binti ikiwa kwa Mungu ikawa na kwa shaitani inachokesha. Unawaza hivi, nimesali sala yangu itakuwa aje? Tena uwaze Bwana, tena uwaze huku. Hapo tunapavuka kabisa, hatutorudi tena kwenye ulimwengu wa kupendana. Tutakuwa tayari? Mbona sauti haitoki? Tutakuwa tayari? Nisisemi inshallah, mimi ningali nampenda ule she. Mtajimtoa aje? Aliisha kuteka, uliisha kuwa mtumwa wake. Sasa yote akikuita vujajugu, kama ni vujajugu inakusi, mnajua vujajugu? Mnajua vujajugu? Kumbe mgali vizuri. Maana ni maasi ya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna hivyo vitu katika dini ya Uislamu na ni haram. Nenda unaelewa kama kupendana na mwanaume asokuwa halali yako ni haramu katika dini ya Uislamu. Na wewe nenda ukawe shangazi wa wadogo zako, makundi katika kuyatengeneza haya yatunusurie, kwa sababu hasara iko inakuja ni kuongezeka watoto wa zina, kuongezeka kutoa mimba ambazo sio za sheria ya dini. Mimba zinatoka na zingine zinawapitua watu mimba zenyewe hizo. Athari iko inatoka ni kuishi na ulimwengu wa nuksi, mikosi juu ya ulimwengu wa zina. La pili, unaahidi leo tunakwenda kuchunga zile zawadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekesha tukaweka, ili kesho kesho kutwa tukautukuze Uislamu. Hapa tukishapafunga tunaipokea Ramadhani sasa imanan wahtisaba, kwa imani na kutafuta radhi zake za Allah. Hapa tukishakuwa tumeitibu nafsi, ndo tunakuwa tumechukua programu sasa, vipi tutakula. Tumeambiwa kama tule kawaida, chakula yoyote ina madhara, inakuwa haramu kula Muislamu. Bwana Kanjali, bwana biko na magonjwa wako wanatuambia, wewe unakaa unapakia tu, hakuna tatizo. Kama mwezi wa Ramadhani magharibi, wallahi mtu anapakia, pumzi inakataa kutoka, analala kumrago, anafikiria vya zamani kama wakimfagia vitapunguka. Tara wetu kasali la walai leo mimi naona kama sendi bwana, nendeni nyie, kwa sababu umeharibu mazingira ya mfumo na unene unakuja, magonjwa yanakwenda kubebana na hichi chakula umekila hovyo, unataka ulale tena na uamke tena kwenye daku ya kilo, nyange iliyoenea kimekuja kisamvu na lunyama, kesho nishinde na swaumu. Wallahi utakuwa umejiangamiza tu mwenyewe, alivyozungumza Dr. Sudi, na madhara yatakuja tu na utaharibikiwa kiafya. Lakini unapokula kidogo, katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, nahnu qaumun la naakul hatta najua, sisi ni watu ambao hatuzoei kula mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula haturuhusiki kushiba, manake unatosheka tu kidogo, kwa sababu maida istoma inapokuwa imejaza vingi inashindwa kuvitoa, unakwenda kulala, vingine vinapandaga, vinatoka mapua, vingine vinatoka viko vinapanda, sijui nifanye nini, kwa sababu umeipakiza vitu ambavyo vitaathiri mwili wako. Kwa hivyo mada za madaktari, masuala kwa madaktari ni tanzim, mipangilio gani ya kupokea futari, niipokee futari vipi, nianze nini? Akatufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitende ndogo au maji ya kunywa, alafu unakwenda Unaupa mwili kidogo kidogo, unaweka chakula, unangojea kitoke kidogo, kwa sababu kiafya usibebeshi chakula juu ya chakula. Ndivyo unakwenda unasogeza hivyo, afya itakuwa nzuri, utaona utasali vizuri na ibada zitakuwa nzuri. Alafu hili lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili Ramadhani imekuja tufikie kwenye daraja ya tatu, ni daraja ya uchamungu. Kwa sababu Waislamu tukitembea utaziona sana daraja tatu. Utaona Muislamu mwaminifu, mcha Mungu. Kwa hivyo wengi wetu Waislamu, Muislamu sio mwaminifu, lakini mwaminifu ni Muislamu. Muislamu sio mwaminifu, mwaminifu ni Muislamu, sote Waislamu. Na ndivyo mcha Mungu, mwaminifu sio mcha Mungu. Ila mcha Mungu ni mwaminifu na ni Muislamu. Hizi ndio daraja tatu: Muislamu, mwaminifu, mcha Mungu. Muislamu ni nani? Muislamu ni mtu yoyote ambaye ana shahada, anaswali, haswali, ni Muislamu. Analewa, halewi, Muislamu tu, hajatokaga Muislamu. Ni mlevi lakini anaujua Uislamu wake. Barabara ya ine walipigana miaka hiyo, vijana walipiganaga, walikuwa walevi mwezi wa Ramadhani pale barabara ya ine wamekaa, wako wanakunywa pombe zao, na wengine sio Waislamu. Wale ambao sio Waislamu wakautukana Uislamu, zilipigwa ngumi za Waislamu wanalewa na makafiri wasolewa, mpaka wakaumizana. Eti unatukana Uislamu, unatukana Uislamu, unanijua mimi wewe mwezi wa Ramadhani, ngumi. Huyu ni Muislamu, huyu ni Muislamu. Mpaka kwa mganga walipelekwa. Huyu ni Muislamu, anaupenda Uislamu wake, lakini yuko tu hovyo. Kwa hivyo hii tuko wengi. Mwaminifu ni mtu ambaye anaweza kufanya mazuri, lakini anaweza kufanya mabaya. Anaweza kufanya mazuri, kufanya mabaya. Maana Muislamu analewa, halewi. Mwaminifu ili afanye dhambi, maana Muislamu kufanya dhambi ni kawaida, ila mwaminifu ili afanye dhambi anaanza kusita, nipendane nisipendane, haka kasimu kama watu wameacha hapa, nikararue nisikararui. Huyu ni mwaminifu, huyu ni mwaminifu. Maanake imani iko inacheza, nafsi inamwambia si ukachukue tu, profite ukazio. Anageuka tena kwa auzubillahi minashaitani rajim. Ndio hivyo hivyo mabinti zangu, niingie kwa huyu kijana nisiingie, nizini nisizini. Lakini kama sikuzini hata nipenda, lakini tena nikizini Mungu ananiona. Nakumbuka kule kwa Hajati Habiba walisema ni haramu, na Sheikh Abdi alisema ni haramu. Auzubillahi minashaitani rajim. Lakini anageuka tena huku, huyu anamuita ni mwaminifu, manake imani iko inapambana, iko inapigana, ikuondoe, ianguke, iende. Maana mwaminifu anaweza kuanguka makosa, lakini nafsi inauma. Nafsi inauma, na hawa Mungu amewaita innamal mu'minina alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wakimkumbuka Mungu roho zinapiga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Mashekhe wakitoa mawaidha, mwaminifu inapanda. Lakini Muislamu habiko. Kuna watu nawaambiaga wanakwenda kuvikao, toa mawaidha gisi unataka, wala hayuko. Mawaidha yale ilikuwa ya mzuri sana. Bali sema nini? Ilikuwa tu ya mzuri bwana. Mimi nisikia sikia wanasema sema mabiswahili yao ilikuwa ya mzuri di. Mami twende. Anaenda kubia, huyu ni Muislamu. Ila mwaminifu imani wallahi mawaidha leo wallahi. Nakwenda nyumbani na katasbika, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu ni mwaminifu, imani imepanda. Huyu ni Muislamu mwaminifu. Mwaminifu anaanguka, anarudi. Wewe utatizama kwenye upo. Alafu kuna daraja ya tatu tumeita mcha Mungu. Hawa ni wenda wazimu. Ukiwaona utasema ni wenda wazimu. Hawa ambao Mungu amesema akawaita nyie wenyewe mnaangukaga, ya ayyuhalladhina amanu, nyie ambao huwa mnamaanguka kwenye madhambi, kutiba alaikumusiyam, kunakuja mwezi wa Ramadhani kama ulivyokuja kabla. Lengo langu mimi Mungu, mtoke mwa hii daraja ya waaminifu mwende kwenye daraja la alakum tattaqun, mwende kuwa wacha Mungu.
Maana ule ucha Mungu unashinda na njaa, ungeweza kuingia ndani ukala ukatoka ukasema swaumu ya leo kali. Haiwezekani. Hawa, hizi ni daraja za wacha Mungu, hizi ni daraja sio za kawaida, hizi ni daraja za wale ambao Allah tabaraka wa taala, ukivisikia visa unasikia mtu ambaye alikuwa yuko anakaa kwenye anafuga wanyama zake, bahati mbaya akaja mtu akarusha jiwe likamuua yule ambaye alikuwa anachunga wale wanyama, akachukuliwa hukumu nzito ya kwenda kuuawa, akapewa ahadi, leo utauawa, leo utauawa. Akaomba ruhusa, akasema nakwenda nyumbani niage familia na kila kitu, nitakuja. Wakamwambia hatuwezi kukuacha mpaka utupe garanti. Akatokea mtu mmoja mcha Mungu akasema muacheni akaage, kama hakuja mniue mimi. Unawasikia wacha Mungu? Kesho saa 7 kama hakuja mniue mimi. Huyo anamwekea garanti mcha Mungu. Kesho 7 imeenea, na yule aliyejiweka garanti yuko pale, ule amechelewa hajaja. Tunasikia amekwenda, hata kuja, si ametoroka. Huyu anatayarishiwa kunyongwa, yule anakuja tena, anakuja mbio sana, anakimbia mbio, acheni, nimefika, msimuui. Wewe utarudi hapo tena? Nimefika, nilichelewa katika kugawa vitu na kuwapa watu, na leo ndo hukumu yangu mimi niliyetupa jiwe likamuua baba yenu mwe vijana. Alqisasu bilqisas, leo mnikate kichwa. Hawa wacha Mungu, Mungu anawapenda. Watoto walishindwa kuelewa, wakasema hapana, hatuwezi kukuua, acha tukupe msamaha. Ungelikuwa wewe ndio uliua haungekuja. Hawa ni wacha Mungu, hawa ni wacha Mungu. Mtu ameuzisha ardhi yake, shamba mwenyewe amenunua lile shamba, amekuja anataka kulima, akapiga jembe pwa, akatoa kisanduku kimejaa dhahabu. Akasema mimi nilinunua shamba, mimi sikununua hichi kisanduku cha dhahabu. Akakiweka kichwani, akampelekea yule alimuuzishia, akagonga hodi hodi hodi, eh bana, kuna nini? Ah, nimekuja tu kukuona kuna usalama, hichi kisanduku cha dhahabu ni cha kwako. Ah, umekitoa wapi? Lile shamba uliniuzishia ndo nimekuta emo. Huyo akasema hapana, mimi nilikuuzishia shamba na wenyewe viko mshamba. Huyo akasema hapana, mimi mkataba wangu mimi na wewe nilinunua shamba sio dhahabu. Chukua dhahabu zako. Na wewe anaambia hapana, dhahabu ni zako. Chukua zako. Ah, ni zako. Wanakamatana kwenye mashati. Utachukua, sichukui. Utachukua, sichukui. Hawa ndio la'allakum tattakun. Ndio hao wacha Mungu. Tizama hao. Wewe leo mimi nakwambia achana na huyo bwana, umekalia una sita. Na wewe tunakwenda kuwa wacha Mungu ili tufike kule kuucha Mungu. Yule mnayependana achana naye ili tufike kule kuucha Mungu. Zina kwa heri. Ndio kule. So unaona wacha Mungu. Hawa Mungu anawaita ulaika humul mu'minuna haqa. Hawa ndio waaminifu wa ucha Mungu ninaowataka. Wanafufuliwaga wanakwenda peponi. Alafu hao wakiomba dua hazichelewi. Wallahi anasema tu kidogo. Anaziwia. Waliziwia simba Ethiopia, maswahaba wamefika, simba zinakula watu, walizitoa porini. Simba, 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 ondokeni porini. Nahnu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi ni wafasi wa Mtume, ondokeni tena, hameni. Wanaona masato yanatoka, masimba yanatoka, yanahama mpori na kwenda pori nyingine. Hawa watu Mungu anawatafuta hawa, akiinua dua inapanda. Hawa ni watu ambao ndio daraja tuna sisi tujisogeze taratibu. Hautokosa mwanaume, wallahi hautokosa mchumba. Kwa dakika ndogo, namtaka fulani awe mume wangu. Namwambia Mungu, anaona aibu Mungu. Sema binti wangu amemtaka yule. Hautopauka kukaa unaoshwa kirurugunja usubuhi na jioni eti umezwengea nyumbani. Hakuna. Lakini tufike hapa kwenye daraja ya hao wamekaa wanakamatana, dhahabu ni zako ni zangu, basi tuzigawane mara mbili. Mimi siwezi kuchukua fungo sio langu, na mimi si nitachukua. Gawane. Mimi nilinunua kiwanja, ili sanduku la dhahabu peleka, Bwana, mimi nilikuuzishia vyote, bakia mimi sichukui haki. Haki sio yangu. Huyu bwana, huyu tunapendana, sio haki yangu, mimi sichukui. Haiwezekani, twende kwenye sheria. Wapo hawa mashangazi. Mpaka hakimu alikuja anakata kesi, wagawane, ilimshinda, alibembeleza, ilimshinda. Ya Rabbal Alamin. Sasa ifikie nini? Walikokota, mwisho akasema basi tuiweke kwenye hazina ya Baitul Mali Muslimin, isubirie kijana wako na binti wako wakue, waoane, tuwape hizi mali. Manake mi naona nyie akili zenu labda wawapelekeni kwa mganga, sielewi. Hawa ndio wacha Mungu, hawa ndio Mungu anatupeleka tubadilike mabinti zetu. Tukishabadilika, Mungu alisema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, hamtokutana na matatizo wala hamtohuzunika kama tu tutaishi kwenye uaminifu. Umma umekusanyika hivi, tukawauliza nani anataka kwenda peponi, tukawaona wote wanainua mikono, lakini kuna mtu mmoja kule hakuinua. Sasa tukawauliza, jameni, basi ni wanani hawataki kwenda motoni? Kainua wote mkono. Yule bwana hainui, amekaa tu. Yule dada kule amekaa tu. Sasa mi nikaona nimuulize, bwana wewe, tumesema watu habari za peponi, watu wameinua mikono, wewe hukuinua. Tumesema za motoni, watu wameinua mikono, wewe hukuinua. Tuambie basi wewe unataka nini? Kasema, shehe, sikia nikwambie, hapa kwenye kikao habari za peponi mi sina shida nazo, za motoni sina shida nazo, na shida tu umalize mawaidha yako tuwai nyumbani. Na kushukuruni nyote ambaye mmenifata katika muadhara wangu. Mungu akulipeni insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.